Wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye anazidi kutuwezesha na tunaendelea na semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena. Asante Mungu kwa sababu umeendelea kuwa mwema kwetu, umeendelea kuwa mtetezi. Tumeanza Jumatatu mahali hapa, na sasa Yesu tunaendelea tena kujifunza maneno yako. Baba, ni siku nyingine tena tunahitaji kusikia kutoka kwako. Madirisha mbinguni yakawe wazi Baba, kuachilia neno lako. Baba, nami naposimama mbele ya watoto wako, niwe kwa mfano wako Yesu Kristo uliyesema, maneno nayoyasema si ya kwangu, bali ni ya yeye aliyenipeleka. Nami Kristo nisiseme yaliyo yangu, bali niseme yaliyo yako, ili kanisa lako pamoja na mimi mwenyewe tupate kupona na kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu wa kweli, tuatamie, sema nasi sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanyenyekesha mbele zako nikijua ya kwamba unaenda kusema nasi, nasi tuko tayari kusikia. Katika jina la Yesu naomba nikushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu sana, namshukuru rafiki yangu pia kwa shauku aliyokuwa nayo, maana jana alikuwa amesema asingeweza kuwahi, lakini umewahi pastor, tunaanza pamoja. Mungu akubariki sana, unanitia moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ulivyosema, hata ukichelewa mama atakuwepo, na tumemkuta kweli amejaa vizuri ndani ya nyumba. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Naomba labda nianze kwa kuuliza, wangapi wamekuwepo toka Jumatatu? Yes, Mungu awabariki. Na wale ambao lazima niendelee kuulizia wale ndugu zetu ambao ndio tunajitahidi kuhakikisha tupo kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wameokoka katika mkutano uliopita, naomba nione kama leo wapo pia. Inua mkono juu. Yes. Moja, moja yule kule. Kuna wengine hawajaja leo. Mama mchungaji unayenyonyesha. Kuna wengine hawajaja leo. Labda tutaangalia mpaka mwishoni, si ndio? Kama hawajaja vitu tujue wako wapi. Haleluya. Maana semina hii kipekee kabisa ni kimaalum kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekuwa na muda wa kutosha, ningetumia dakika chache za kwanza kukuuliza, kujua wanafunzi wangu kama tunakwenda pamoja wanakumbuka kile ambacho tunajifunza. Sasa kwa sababu muda mchache, labda kesho nitafanya hivyo. Mungu akinipa nafasi, tukiwahi, tukianza mapema, walau dakika 10 za mwanzo, nisikie wanafunzi wangu kama kuna kitu wamepokea. Si ndio inapendeza eh? Basi kwa naendelea siku 7 nyingi basi unaweza kufika siku ya 7, mtu siku ya kwanza hata hajui kama alikuja kanisani. Sasa inakuwa sio nzuri. Inabidi kila siku walau tupate muda wa kukua. Hata dakika 10, 5, wawili watatu wakiongea, basi najua kwamba kuna kitu kimeshika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa haraka haraka, semina yetu tulisema tunajifunza au tunahimizana kukua ndani ya Yesu Kristo. Na tukaanza kwa kusema kwamba huwezi ukakua ndani ya Yesu kama hujazaliwa mara ya pili. Yaani mti hauwezi ukaendelea kukua kama haujaota kwanza. Eti pastor, inawezekana ukasema miti, endelea kumwagilia miti ikue, wakati miti yenyewe haipo, haijaota kwanza. Lazima iote kwanza ndipo tuzungumzie habari za kukua. Kwa hiyo tukasema kwamba ili tukue kiroho, ili mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke aweze kufundishwa habari za kukua katika Kristo, ni lazima azaliwe mara ya pili. Yaani aingie ndani ya Kristo. Tunapozaliwa mara ya pili, tunakuwa sehemu ya Kristo, tunakuwa ni mwili wa Kristo. Maana kanisa ni mwili wa Kristo. Unapozaliwa mara ya pili, maana yake kwamba unakuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
Na unapokuwa sehemu ya mwili wa Kristo, kama jina lilivyo mwili, manake mwili unakuwa, unanenepa, na ukikosa chakula unakonda. Sasa sisi tunafundishana ili tusikonde, ili mwili wa Kristo uendelee kuwa na afya siku zote na tuendelee kumshinda shetani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa haraka haraka jana tukaanza sehemu ya pili kwamba sasa ni kwa namna gani tunaweza tukakua kiroho. Siku ya pili jana tarehe 29, kukua katika neno la Mungu. Tukajifunza kukua katika neno la Mungu, na mistari tuliyosoma ni Petro wa kwanza 2:2, ambapo Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tukaona baada ya kuzaliwa hatua inayofuata ni kukua kiroho. Haitapendeza umezaliwa afu kaendelea kubaki vile vile. Hata wazazi ambao wanazaa mtoto alafu huyo mtoto anaendelea kuwa vile vile, wenzie wanainuka, yeye bado amekaa, wenzie wanakimbia, yeye bado amekaa. Moja kwa moja hiyo inakuwa ni hatari katika familia, kwamba tayari tumepata shida ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata katika kanisa la Bwana, Wakristo wanapookoka, Injili imehubiriwa, wakamwamini Yesu Kristo, alafu wanabaki vile vile walivyoamini, hawaendelei, hawapigi hatua yoyote. Hiyo ni huzuni mbele ya Mungu. Maana Mungu anataka Mkristo akiokoka aendelee kuongezeka, aendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mmoja mmoja na kama kanisa. Mungu akianzisha kanisa mahali, anatamani liendelee kukua kila itwapo leo. Lakini sasa ili kukua, yako mambo lazima tujifunze. Na ndio maana tukaona sasa hii hatua ya pili ni kwa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu ndilo linalofanya kanisa la Kristo liendelee kukua, ndio inalofanya mtu mmoja mmoja aendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haiwezekani ukakua katika Kristo kwa kuangalia tu, yani wewe bila kushika neno na kuwa tu mshabiki wa mambo fulani. Leo hii watu mashabiki wa mambo ya kimungu ni mashabiki wa mambo ya kimungu, lakini hawana Mungu. Siku moja nitakuchekesha, Dodoma hapa hapa, nikawa natafuta mahali pa kukaa. Sasa nikawa na vijana fulani. Hawa vijana, kuna mtumishi mmoja mkubwa akija Dodoma hapa, sisemi ni nani, wewe mwenyewe utajua, katika wengi unaowajua basi utajichagulia mmoja. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anakuja siku hiyo. Sasa mimi asubuhi asubuhi hivi natafuta nyumba, tuko mahali fulani. Sasa kuna mtu mmoja anatakiwa niangalie ile nyumba. Wanampigia simu haonekani. Wanaanza kulalamika, huyu jamaa anajifanya hana shida na nini. Sisi leo bwana, leo mchana fulani mtumishi wa Mungu amekuja hapa. Anaanza mkutano bwana. Anaanza mkutano. Hatutaki kukosa. Yaani mimi sitakosa. Akasema, hongereni, kumbe na nyewe wadau wa Injili. Akasema yes. Yaani mimi namwaminia sana. Wakaanza kunielezea shida za mimi nilikuwa na shida fulani, lakini akanifungua. Mimi bwana, mimi siwezi kukosa. Yaani nikasema mbarikiwe na Bwana. Sasa nimekaa nao, yule jamaa akachelewa kuja. Alipochelewa kuja, kumbuka wanasubiri, wana hamu ya kumuona mtumishi wa Bwana mchana, si ndio? Yule jamaa nikasikia mmoja anaongea na mtu kwenye simu. Anaongea naye pembeni hivi. Sasa yule kwenye simu anaongea, anatukana matusi. Bwana asifiwe sana. Yaani huyu ambaye amenisimulia habari za kumfurahia mtumishi wa Mungu anayekuja leo jioni, si ndio? Yaani yeye matusi anayotukana, huwezi hata kumweka kwenye group la kwamba kweli anamsubiria mtumishi wa Mungu. Na uwezo ukachukua hata ushuhuda aliyokuambia ya kwamba ana ushuhuda alipokea kupitia kwa yule mtumishi wa Mungu. Hata nikasema wameniconvince mwanzoni kwamba kumbe ni watu wa Mungu wanaokulia wokovu, si ndio? Lakini baadaye dakika chache nikagundua, oh my God, kumbe ndio wale wale ambao Yesu alisema ninyi hamjaja kwa sababu mlisikia neno, ila mmekuja ili mle nini? Kwa sababu ya ile mikate ambayo mlikula. Kwa hiyo hawa watu huenda alikuwa na kiuno kinauma akapona kiuno.
Kwa hiyo yeye anajua Yesu ni kuhusu kiuno tu basi, lakini hajui kwamba Yesu Kristo zaidi ya kiuno, zaidi ya kupona, Yesu Kristo ni kukua katika Yesu Kristo, kukulia wokovu, alafu siku moja tumuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu ukihubiri leo kwa sababu watu wamechoka, wanafikiri labda wewe unapingana nao, lakini sio kama unapingana nao. Wamechoka, mpaka wachungaji wamechoka, wainjilisti wamechoka, wameanza kutaka cheap gospel. Nataka nikwambie hakuna cheap gospel. Mimi nimeshakaa katika wokovu, sita compromise na mtu anayesema atakuja na cheap gospel ili tu kwamba eti kusomba watu waiamini, wafuate, waje makanisani, wajae makanisani, afu iwe ndio furaha yake. Hapana, lazima watu waipate injili ya kweli, kwamba injili ya kweli ni hii. Mungu anaweza kukuponya leo, nimeongea jana, lakini bado ukaenda jehanamu. Mungu anaweza kukubariki na majumba na gari ukavipata kweli, lakini hivyo sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Wewe ukitaka uende mbinguni, kama Mungu anapokubariki kwa majumba na magari, basi vigeuze hivyo vitu kumkaribia zaidi Mungu, kwamba Mungu anaweza. Kama ameweza kunipa nyumba, basi anaweza kufanya na mambo mengine, anaweza kuniponya na maisha yangu, anaweza kuniepusha na habari za kupotea. Leo hii pastor, habari ukihubiri habari za watu kwamba kuna mbingu, wanakuona umepitwa na wakati. Wanakuona umepitwa na wakati. Siku moja Mungu ananifundisha kitu, nikaandika mahali kwamba hali ilivyo imepelekea changamoto mpaka wachungaji tumeingia kwenye shida. Yaani kwamba tunaanza kuhubiri what people want and not what they need. Kiswahili kinanisumbua kuweka hapo. Yaani tunataka kuhubiri yale matakwa ya watu, lakini sio yale mahitaji yao halisi. Ningekuwa nahubiri Kiingereza ningeweza kutofautisha vizuri sana. Sasa Kiswahili kinanisumbua. Lakini iko hivi, inawezekana kabisa hitaji langu saizi mimi, hitaji langu kwa mfano ambalo ni kweli kabisa likipigwa hata na darubini, hitaji langu labda niseme ni nini? Kama nimepanga nyumba, ni kodi ya nyumba, si ndio? Hilo ndio hitaji, ili nipate mahali pa kulala. That the basic need. Hitaji langu ni kodi ya nyumba, huo ni ukweli. Lakini unakuta ninachokitaka mimi wakati huo, nimemwona Pastor Malenda ana simu nzuri, mimi kama mimi natamani nini? Simu. Lakini hitaji la kweli ni nini? Nyumba, kwa sababu nisipolipa kodi nitafukuzwa. Lakini unakuta ili na mimi nionekane nipo mjini, nina hela ambayo haitoshi kununua simu, haitoshi kununua nyumba, kulipa kodi na kununua simu. Inatakiwa ufanye hiki kimoja. Sasa mimi ninachokitaka, nataka simu. Yaani siku nyingi watu wote wanajiselfie, mimi peke yangu naonekana nipo. Ngoja basi nikanunue simu, nitatafuta baadaye hiyo ya kodi. Kwa hiyo unakuta unaenda kununua simu kwa sababu that is what you want. Lakini for sure what you need is not a phone by that time. Ambacho yani ni hitaji lako la kweli kwa wakati huo ni nyumba. Sasa ndivyo ilivyo. Unakuta tunaangalia saizi Wakristo wanapenda kusikia habari za utainuka, utainuliwa, utakwenda juu, pokea visa, pokea magari. Wanasikia raha hapo, watasema mchungaji ulituletea bonge la mhubiri, Angumbwike ametuchemsha, si ndio? Wanasikia raha. Nikiwa nawaambia hapo patachemka hapa. Haleluya. Na ninaposema hivyo sio kama mimi sizihubiri hizo, nahubiri. Haleluya. Lakini nataka nikwambie, na nahubiri pale ambapo naona panahitajika kufanya hivyo. Lakini je, ndilo hitaji lako la kwanza? Nimekuambia mimi katika maisha yangu nimeshaona saizi, ukikaa vizuri na Mungu, yani ukikaa vizuri na Mungu, ukikua vizuri katika Mungu, mambo mengi ambayo watu wanafikiri ndio mahitaji ya kumwambia Mungu awafanyie, wewe utakuwa unayapata bila hata kuyaomba. Kwa sababu kule kukua kwako kuna kufanya wewe ulimwengu wa roho ukomandi ya kwamba wewe unastahili kitu hiki. Juzi nimetolea mfano ambao walikuwepo, ambao hawakuwepo, labda nirudie tena. Kwamba mtoto mdogo, unamwona mtoto wangu huyu hapa, mtoto katoto ako hapa. Saizi kamevaa suruali hiyo.
Kakirefuka, mama huyo mwenye huyo mtoto hata ambiwa na huyu mtoto nahitaji suruali kubwa, yaani ile suruali itawekwa pembeni. Bwana asifiwe sana. Mwenyewe atatafuta suruali nyingine. Kenyewe hakana habari, labda ndio kanacheza matope kule, kakirudi ndani kanakuta suruali imefanya nini? Imenunuliwa. Mke wangu anajua pale mimi nina pair, nina vijana wakubwa na nina vijana vyangu vidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa wale wadogo wanakwenda spidi. Yaani unaweza kumnunulia nguo leo umeipenda, kesho imemluka. Kwa sababu anafanya nini? Anakuwa. Lakini ikiruka, anayepata shida ni mama. Anasema, bwana nguo zimeruka, niwatafutie nyingine tena. Kwa nataka nikwambie hata katika Mungu ni hivyo hivyo. Unapokuwa katika neno la Mungu, yeye Mungu mbingu ndio zinaangalia na kuona huyu saizi kwa hapa alipofikia anahitaji kupata hiki. Kwa hapa alipofikia anahitaji hiki. Kwa hapa alipofikia anahitaji hiki. Utashangaa unafanya nini? Unapokea vitu bila kuhangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiona we kila siku Bwana na hiki tena, Bwana na hiki tena, na hiki Mungu umesahau, yaani ujue bado una safari ndefu. Na ndio maana tukijifunza maombi itakuja kukuonesha maombi ni nini hasa, kwa sababu watu maombi kumbe ni item moja tu wameichukua wanafikiri ndio maombi. Kumbe maombi yana mapana yake. Kuna wakati ukafanya maombi alafu unafikiri hujafanya maombi, kumbe umeshafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tukaona jana kwamba tunakuwa kwa neno la Kristo. Na jana kwa haraka haraka nilizungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza nikazungumzia maana na umuhimu wa neno la Mungu. Nikasema neno la Mungu ni chakula cha roho. Si mnakumbuka eh? Mathayo 4:4. Nikasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa maisha yetu. Jamani, dunia hii ni giza. Bila neno la Mungu tutatembea gizani. Nikasema neno la Mungu ni silaha ya kiroho. Hii hatukusoma au tulisoma? Waefeso 6:17. Naomba tusome hapo. Tulisoma lakini sijui kama niliongelea. Naomba tusome tena. Leo naenda hatua nyingine mbele, lakini hebu tusome huo mstari. Ni silaha ya kiroho, Waefeso 6:17.
Waefeso 6 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Amen. Nakumbuka nilizungumzia vizuri hilo. Ipokeeni chepeo ya wokovu. Tumesema tumezaliwa mara ya pili, si ndio? Tunao wokovu. Lakini anasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Wapendwa wa Mungu, tunashinda kwa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu sana, asikwambie mtu. Neno la Mungu lina nguvu mno. Neno la Mungu lina nguvu. Yaani ukiwa umejishikamanisha na Kristo, maneno yako, maneno ya Mungu ambayo yanakuwa pamoja na wewe yatakupeleka mbali. Na unapoanza kuyasema ndio upanga wa Roho wenyewe. Yaani hata unapoomba, omba neno la Mungu. Omba maneno ambayo umefundishwa, ambayo umesoma katika Biblia. Hayo ndio uyatamke katika hali yoyote. Hali yoyote unayokabiliana nayo. Unapotaka kumwambia Mungu akufanyie, Mungu cha kwanza anakuuliza unakuja kwa kifungu gani? Yaani kwa nini unafikiri natakiwa nikufanyie hicho? Mnanisikia watu wa Mungu? Yaani wewe unamuomba Mungu, kwa nini unafikiri Mungu afanye hilo unaloomba? Uwe na neno linalo support. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaumwa, useme tu Bwana, wote wazima kasoro mimi peke yangu. Mungu hatakuponya kwa sababu wote wazima. Awe Mungu, niondolee umaskini. Nimechoka kuwa maskini. Haitoshi kuchoka, kwa sababu Yesu mwenyewe ana taarifa ya maskini kuwepo duniani. Aliwaambia wanafunzi wake, maskini hawatakoma katika nchi, mtaendelea kuwa nao. Kwa mfano, unaweza kutumiaje huo mstari wewe? Labda nitoe ni changamoto. Wewe unaweza kuutumiaje huo mstari kukataa umaskini? Yesu amesema maskini mtaendelea kuwa nao. Unaweza ukautumia mstari huo peke yako kukataa umaskini? Na anaweza kanisaidia hapo. Yaani huo peke yake huo kukataa umaskini. Kwa mstari huo huo. Huwezi kuutumia huo. Yaani huo peke yake. Mimi naweza nikautumia huo peke yake kukataa umaskini. Kwa namna gani? Yesu amesema maskini mtaendelea kuwa nao. Yaani hawatakoma, si ndio? Maana yake nini?
Unaweza kutumia mstari huo kuukataa umaskini unaokusumbua, kwamba Yesu Kristo uliniambia, ulituambia umaskini hawatakoma kuwa pamoja na sisi. Maana yake nini? Mimi sio maskini, ila maskini hawatakoma kuwepo. Lakini it's not me. Yesu alikuwa ana communicate na wanafunzi wake kwamba wao wataendelea kushuhudia maskini, lakini maskini wao sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maka walitaka kusema oh, ili hii malamu singeuzwa au sadaka wangepewa maskini. Yesu akasema maskini mtaendelea kuwa nao. Sasa hizi nihudumieni mimi kwanza. Haleluya. Maana nini? Maana wao sio maskini. Wanatakiwa wafanye huduma. Lakini Yesu anawaambia nihudumieni mimi kwanza, maskini mtahudumia baadaye. Maana yake nini kwa mstari huo? Maana yake wao sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni maneno ambayo unapokuwa nayo ndio yanakusaidia, unajitoa katika maeneo. Kwa hiyo hata unapomwomba Mungu una hoja. Yesu anasema leteni kwangu hoja zenye nguvu, hoja za maana. Ndio hizo, yani alisema mwenyewe neno la Mungu. Watu wamekalii tu, utakuwa kichwa sio mkia. Haya, mbona mnaonekana kama mikia, tena ile mikia kama sijui ya mbuzi wakati mwingine, kamkia kafupi. Kwa nini? Ukiangalia mtakuwa mkia si kichwa, mtakuwa kichwa sio mkia. Yesu hajaanzia huo mstari, yani Biblia haijaanzia huo mstari, imesema ikiwa utasikiliza kwa bidii yale yote nikuambiayo na kuyatenda. Bwana asifiwe sana. Yaani ukishika torati hii isipoondoka ukiwa umeishikilia, ndipo utakopesha wala hutakopa, ndipo utakuwa kichwa na wala sio mkia. Wapendwa wa mimi wameshika tu, utakuwa kichwa na si mkia. Wanatunga na wimbo, nitakuwa kichwa na si mkia. Yale mengine ya juu yote ameyasahau. Nafikiri kwa kumwimbia Mungu na kuambia watu nitakuwa kichwa sio mkia, ndio inakuwa hivyo. Sasa tumefundishwa kukiri neno, kukiri neno, kulikiri neno. Kwa hiyo unalikiri neno, nitakuwa kichwa, nitakuwa sio mkia. Umeambiwa nini? Shika kwanza neno la nini? La Mungu. Yaani Mungu anatuhakikishia kwamba ni katika neno la Bwana ndipo tunapoweza kufanikiwa sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo wapendwa wangu wa Makedonia, kama kuna kitu tunakitamani, tamani neno la Bwana. Kama kuna kitu tunakitamani unapokuja kanisani, tamani neno la Bwana. Nilisema juzi, hata kama kwaya inaimba vizuri, kuna waimbaji wazuri, wakiimba watuandae kusikiliza neno la Bwana, au wenyewe waimbe neno la Bwana ili mimi nikilisikia liniponye. Haleluya. Ndio maana waimbaji nao Mungu awasaidie, wajitahidi kuwa waombaji na wasomaji wa neno, ili wanapoimba wamsaidie mchungaji kwanza kuwafundisha watu neno la Mungu kabla ya mahubiri hayajaanza. Haleluya. Sio tu hapo kapiga tu sarakasi, alafu unaondoka, pasta anaanzia mbali mwenyewe, anawavuta watu ndio waanze kwenye neno la Mungu, wakati waimbaji wamepita kwaya tano zimeimba, alafu wote msiseme neno la Mungu. Hapana, imbeni neno. Mchungaji akija anamalizia, watu wanapokea, wanaenda nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chochote tunajenga hili jengo, tunajenga madhabahu, ni kwa sababu neno la Mungu, yani Mungu analiweka neno lake katika madhabahu hii ili aongee na watu. Ni kwa neno la Mungu utafanikiwa, mtu wangu. Ni kwa neno la Mungu utashinda majaribu kazini. Ni kwa neno la Mungu utashinda majaribu kwenye biashara zako. Ni kwa neno la Mungu utashinda yote. Shetani hatishwi na maneno mengine yoyote, anatishwa na neno la Mungu. Maana unapolitoa neno la Mungu, nilikwambia juzi, Yesu alisema maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Manake na roho, tukasema Mungu ni roho. Kwa hiyo manake maneno ya Mungu ni roho, ni maana yana Mungu ndani yake. Unapokaa katika neno, manake umekaa katika Mungu. Na unapoachilia neno, manake unamwachilia Mungu. Unapoachilia neno kwenye biashara yako, unamwachilia Mungu kwenye biashara yako. Haleluya. Unapoachilia neno kwa watoto wako, unamwachilia Mungu kwa watoto wako. Unamwachilia neno kwenye kazi yako, unamwachilia Mungu kwenye kazi yako. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie, ukishajua hivyo, you will become a dangerous person. Utakuwa mtu mmoja wa hatari sana. Kila unalosema linatokea. Na ndipo sasa hapo unajifunza hata kuzuia baadhi ya maneno. Haleluya. Unaanza kujifunza kuzuia baadhi ya maneno. Kiona huyu mjinga mjinga tu asije nikamsababishia tatizo, nisitamke vitu vibaya juu yake, unazuia maneno.
Maana ukitamka kweli vinakuwa. Haleluya. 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 Na huko ndiko Mungu anataka tufike. Lakini wakati mwingine tumejisahau. Tunaonekana Ukristo kama dini fulani hivi tu, kama dini nyingine. Nataka nikwambie Ukristo sio kama dini nyingine. Ukristo ni maisha halisi katika Mungu. Mnanisikia watu wa Makedonia? Wala sio lifestyle, wala sio hobby. Unapendelea nini? Napendelea wokovu. Hakuna. Wokovu ni maisha kabisa. Tunaacha maisha ya kale, tunaingia maisha mapya. Chakula chetu ni neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tukaona kwamba maana na umuhimu wa kuwa katika neno ni hilo, ni silaha ya kiroho, ni mbegu ya uzima. Hii hatukusoma Luka 8:11. Tusome Luka 8:11 nasemaje mama? Neno la Mungu ni mbegu ya uzima, ni mbegu ya uzima. Hebu soma Luka 8:11. Neno la Mungu ni mbegu ya uzima.
Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 11
Sura ya 8:11.
anasema, na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Na mfano manake ni mbegu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia watu wa Mungu? Alitoa mfano Yesu wa mpanzi aliyeenda kupanda. Anasema zingine zikaangukia njiani, ndege akazichukua. Zingine zikaangukia kwenye miba, zikasongwa. Zingine zikaangukia kwenye mwamba, zikaota, zikafanya nini? Zikanyauka, maana mizizi haikwenda chini. Zingine zikaangukia kwenye udongo mzuri, zikazaa. Na mimi ndio ninachofundisha wiki hii, ziangukie kwenye udongo mzuri. Na zikiangukia kwenye udongo mzuri ambao ni moyo wako, zitazaa mpendwa. Hautakuwa kama ulivyo, utabadilika. Hata kama uko vizuri saizi, utakuwa vizuri zaidi. Kama uko vizuri zaidi, si utakuwaje? Utang'aa zaidi, kwa sababu neno la Mungu limeingia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ipo hatari, anasema zingine ziangukia njiani. Mioyo ya watu wengine ni njiani. Yaani anasikia neno lakini anapoteza. Anasikia anapoteza. Kila siku anataka asikie. Kila siku anataka asikie. Ndipo Yakobo anatuambia ili tufanikiwe katika neno, tuwe watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Ukisikia neno la Mungu yale linavyokuelekeza, fanya linavyokuelekeza. Ndipo unapoendelea kukua katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo twende hatua nyingine. Ngoja kwanza nikupe maandiko ya kusaidia. Maandiko ya kusaidia kuona kwamba unapaswa kulishika kwa dhati neno la Mungu. Timotheo wa pili 3:16 mpaka 17. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kutuonya. Bwana asifiwe sana. Timotheo wa pili 3:17 17. Hao ni maandiko ya kutusaidia. Waebrania 4:12. Hebu soma hilo mama. Waebrania 4:12. Wakati anatafuta kusoma, anasema neno la Mungu ni hai tena lina nguvu. Waebrania 4:12. Umefika?
Waebrania 4 mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen. Muona jamani, neno la Mungu li hai. Ukiachana nayo yote aliongea lina nguvu na nini, lakini amesema li hai. Kwa hiyo maana yake ndio maana tunahimizana kulishika neno la Mungu kwa sababu li hai. Neno la Mungu ni kitu chenye uhai. Si mnafahamu kitu chenye uhai jamani? Kitu kilicho na uhai, biolojia tulijifunza, kitu chenye uhai kinatembea, kinakuwa, kinafanya nini? Chenye uhai. Tofauti na jiwe, jiwe ukiliweka hapo usipolihamisha itakaa miaka yote. Lakini kitu chenye uhai kinakuwa. Kama ni mti leo uliuona mdogo unaendelea kukua. Kwa neno la Mungu kadhalika li hai. Maana yake neno la Mungu ukilishika linaendelea kukua ndani yako, linaongezeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena lina nguvu na lina makali kuliko upanga. Ndio maana nakwambia ukishika neno la Mungu, hata kama kuna kitu kinakuja kinyume na wewe, ukikikabili kwa neno la Bwana, nataka nikwambie hakitasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Usikabili hewani hewani tu hivi kwamba mimi nimeokoka, ushindwe shetani, ushindwe. Unakumbuka wale wanaskewa wanakemea watu wenye pepo, akasema okay, Paulo tunamjua, tunamfahamu na Yesu tunamjua, lakini ninyi mnaotujia ni akina nani? Pale ilitakiwa wao wala wasijitambulishe wao kama wao. Wao walikuwa kama wanamjua Yesu na wenyewe wajitambulishe kwamba sisi ni watumishi wa Yesu aliye hai, na Yesu ndiye neno la Mungu. Tunaposema neno la Mungu li hai, Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Yaani pasipo neno hakuna kilichofanyika. Bila neno la Mungu hakuna kinachofanyika ambacho ni halisi katika maisha yetu. Lakini tukiwa na neno la Yesu Kristo, nataka nikwambie tutafanya vitu vya kukaa. Kuna watu unaweza kufikiri wamebarikiwa huko mtaani, lakini hawajabarikiwa. Nataka nikwambie ni tabu tupu. Yaani ukilifahamu neno la Mungu, mimi I'm very comfortable. Yaani mimi ninavyoishi naishi kwa amani, wala siondeshwi na mtu mwingine kwamba yule ndio maana mimi vitu vyangu vyote tunavyovifanya huwa sifanyi kwa kumtamani nani amefanya. Na ninamshukuru Mungu sasa, mke wangu mpaka huwa anacheka. Namshukuru Mungu sasa imefikia mimi mara nyingi vitu ninavyovifanya, yaani nikifanya mimi lazima wengi watafanya kama nilivyofanya. Kuna kitu nikinunua, yaani ukiangalia wale jirani na mimi wengi watanunua. Lakini mimi sinunui kwa sababu nimemwona fulani amenunua. Sifanyi kwa sababu fulani amefanya. Hapana. Hiyo level lazima uvuke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukivuka hiyo level utaishi maisha ya amani wewe. Sasa wewe huna hata mpango wa kushona nguo. Yaani wewe kama wewe, ila tu ukimwona mama fulani ameshona ndio nao unataka ushone kama yeye. Wewe manake ni mkia. Yaani wewe ni nini? Hata kama unakiri wewe ni kichwa sio mkia. Yaani kwa tabia hiyo tu wewe ni nini? Si mseme wewe ni nini? Kwa sababu wewe ulikuwa una mpango wa kushona gauni. Ila umeona mchungaji ameshona gauni, unasema na mimi nikashone kama mama. Maana tayari hilo andiko limeshakupiga chenga tayari. Yaani wewe tayari sio kichwa. Utajifariji kwamba tumeambiwa sisi ni vichwa sio mikia, lakini hapo tayari wewe ni mkia, kwa sababu huna uwezo hata wa kushona gauni lako mwenyewe, afu wengine ndio wafuate. Huwezi ukajenga nyumba wewe ambayo unaipenda mpaka wengine ukijenga wanasema da, mzee umeitoa wapi? Ila mpaka uone wengine wamejengaje ndio na wewe ujenge. Inamaanisha wewe dunia hii wasingekuwepo wengine, ungekuwa hukai kwenye nyumba, ungekuwa unaishi kwenye miti, ungekuwa huvai nguo, kwa sababu ungekuwa huna wa kuwafuata. Lakini ukiwa pamoja na Mungu, neno la Kristo likiwa ndani yako, utafanya mambo mengi, utafanya mambo makubwa. Haleluya! Na kila unachokifanya watu watatamani kuwa kama wewe. Hapo ujue wewe ni kichwa katika jina la Yesu. Ukishona nguo wanataka washone kama wewe, ujue wewe ni kichwa katika jina la Yesu. Ukijenga nyumba wanataka wajenge kama wewe, ujue wewe ni kichwa tayari katika jina la Yesu. Ukivaa kiatu wanataka wavae kama wewe. Haleluya! Yaani kile unachokifanya watu wanataka wawe kama wewe. Hapo ndio uanze kujua, nimeshakuwa kichwa. Haleluya. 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 Mimi nakumbuka nilikuwa mbali, nchi za watu kwa mbali. Nilikuwa na study hicho. Mke wangu ananishangaa nikiwa huku, lakini hata huko nilikokuwa huko nilikuwa naangalia. Naenda nikanunua kitu fulani. Niliponunua tu nikaona kila ninayemtembelea chumbani kwake naye amenunua kama hicho hicho. Yaani waliponitembelea wakakiona, wakaenda wakanunua. Nimekuwa kichwa. Haleluya. Nikanunua, ukinunua kitu kama hiki, akiwa anatumia anasema, mimi na mimi nilinunua bwana, lakini nimekosea bwana. Hicho ulipata wapi? Namuelekeza nilinunua mahali fulani. Na anaenda ananunua kama kile, anaendelea kutumia, anaenjoy maisha. Hapo ujue wewe ndio kichwa sasa. Haleluya. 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 Wanafunzi kuna madesa wanasemaga, si ndio? Watu wadese kwako, sio wewe unadesa kwao. Haleluya. Yaani watu wakufuatishe wewe, muonekano wako, unavyoongea. Hivi hujaona kuna watu, Kuna watu wanataka kuongea kama mchungaji wao. Simeona? Sitasema kwamba ni nani, lakini kuna watu wengine akiongea tunasema huyu anaongea kama fulani. Anaongea kama mchungaji wake, anaongea kama askofu wake.
Yaani kwamba mchungaji ametangulia mbele mpaka wanaofuata nyuma wanafanya nini? Wanafanya kama yeye. Na yote hiyo unapojaa neno, neno la Mungu litakupa vitu halisi. Mwambie jirani yako vitu halisi. Maana vitakufunua wewe ulivyo. Ngoja niwaambie, neno la Mungu litakupeleka kwenye hatima yako. Litakupeleka kwenye potential, yani kwenye vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu leo wanaenda, unakuta hata kwenye mambo ya kazi ya shida kwa kukosa neno la Mungu. Neno la Mungu halijawatengeneza, hawajui neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kwa hiyo unakuta kwa sababu hawana taa ya miguu yao, unakuta shida imeingia hata mjini. Mtu anatafuta kazi, anaenda kwenye kazi iliyopatikana, sio ambayo inamfaa yeye kutokana na Mungu alivyomuumba. Anaenda kwenye kazi iliyofanya nini? Iliyopatikana. Anaenda kusoma kozi inayoendana na yeye kutokana na uduni wake au ubora wake. Lakini sicho, kwa sababu kuna watu wengine wanapotea kwa kufaulu sana. Hivi mnajua hicho? Jamani, mnanielewa? Muangalie hata wazazi mnaolea watoto. Kuna wengine nyewe mnafikiri wanaopotea ni wale waliopata marks za chini. Kwa taarifa yako, waliopata marks za chini anaweza akafanikiwa sana kwenye maisha, kwa sababu unakuta kwamba zile marks alizopata hazimpeleki mbali na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo anavyoenda mnaona kama anaenda kiduni duni, kumbe ndo anaiendea hatima yake. Lakini unaweza ukashangaa mtu mwingine, unakuta mtu mwingine labda angefanikiwa sana, labda angekuwa mwalimu tu, labda angekuwa daktari tu, au nesi tu, si ndio? Lakini kwa sababu amefaulu sana physics, chemistry na biology, anajiona yeye ni nani? Daktari. Huyo kwenye udaktari. Kumbe hata potential za udaktari ndani yake hazimo. Anatembea gizani. Na wazazi wengine mimi wanawakemea. Mimi nataka mtoto wangu awe daktari kama fulani. Wewe ndio ulimuumba huyo mtoto. Mwache aongozwe na taa ambayo ni neno la Bwana. Haleluya. Ukikaa vizuri unashangaa anapata kitu chake. Sasa matokeo yake kwa sababu watu wanatembea gizani, ndio hiyo sasa. Unashangaa shida imeingia mjini. Nesi haitaka kuwa nesi, amekosa sifa za unesi, zikatangazwa nafasi za upolisi, akaenda polisi. Polisi naye ameshindwa kupata nafasi ya unesi, ameenda kwenye ameshindwa kupata nafasi ya upolisi, ameenda kwenye unesi. Sasa jisikilizie sasa. Nesi yuko polisi, polisi yuko wapi? Hospitali. Kama mama watu kaenda kujifungua hospitali, kanakutana na polisi yuko wapi? Hospitali. Kwani tulikuwa wote huko, umekuja kufanya nini? Unasumbua sumbua, unajua polisi yuko wapi? Yaani yeye alitakiwa awe anachezesha watu gwaride. Sasa kama kuja kama kujifungua, zile ile ndani kuna gwaride. Kwa hiyo lazima mama mpaka anajifungua acheze kwata. Haleluya. Kwa sababu huyu mtu amepotea, ametembea gizani. Polisi yuko kituo cha polisi. Nani? Polisi yuko hospitali, si ndio? Alafu nesi yuko polisi. Ndio unashangaa sasa. Ameletwa mhalifu, angekuwa polisi mwenyewe labda angempiga makofi matatu mawili afu anamwambia tulia hapo. Lakini unashangaa nesi anamwambia, sasa wewe kwa nini ulienda kuiba? Kuiba sio vizuri. Nesi yuko polisi. Wezi wanaishi, wanapata good time, wamama wanaojifungua wanakiona cha moto kwa sababu watu wamepoa nini? Wamepokezana. Polisi ameenda hospitali, nesi ameenda kituo cha polisi. Lakini ukitulia, neno la Mungu kama inavyosema ni taa ya miguu yetu likituongoza. Yaani hata kama unataka kukosea, ngoja niwaambie watu wa Mungu, ni kweli tunabanwa sana na maisha haya na kufanya maamuzi. Lakini kwa sababu tumeamua neno la Mungu lituongoze, hata pale unapotaka kukosea, Biblia inasema utaisikia sauti, watakatifu watasikia sauti ikisema, mwanangu, njia ni hii. Haleluya. Yaani hata ukitaka kupotea, neno litakurudisha kwenye njia. Haleluya. Lakini bila neno unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari mwingine Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani jamani? La Kristo. Maandiko ya kutusaidia hayo. Yoshua 1:18 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati. Naomba usome sasa, wala usome hiyo Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
bali ukitafakari mchana na usiku. Si watu wanataka mafanikio, tusikie mafanikio yanatoka wapi. Naomba mama usome hapo. Ndivyo tunavyokuwa katika Kristo, tunakuwa kwa neno. Maana mafanikio yako pia ndio kukua kwenyewe. Biblia inasema kwamba tunapoomba, tunapopokea yale maombi yetu, Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ngoja niwaambie, wewe unapoomba na Mungu anakufanikisha, usije ukafikiri wewe ndio unayefurahi peke yako. Mbingu zinafurahi kwa sababu Mungu anatukuzwa. Haleluya. Yaani mbingu inatukuzwa. Soma huo 1:8.
Yoshua 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Amen.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. Simuona, si watu wanataka kufanikiwa. Watu paka watu wanashindana pia sababu. Tunasema huyu anahubiri injili ya mafanikio. Usimsikilize anahubiri injili ya mafanikio. Hasa unajiuliza, the gospel itself, yani injili yenyewe ni kuhusu mafanikio tu, si ndio? Ni kuhusu mafanikio tu. Unajua sio usio kaona kwa sababu mtu mwingine anafanya vitu vya ajabu ajabu ndio nataka tuondoe vitu ambavyo Biblia inataka. Yoshua anaambiwa hapa ili afanikiwe ashike neno la Mungu, alitafakari mchana na usiku, ndipo atakapofanikiwa sana. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe, lakini mafanikio anayotaka Mungu uyapate katika yeye. Maana unapotafakari neno la Mungu, maana unamtafakari Mungu, unamla Mungu, alafu Mungu ndiye anafanya vitu maishani mwako. Kwa hiyo yale mafanikio yanakuwa sio mafanikio feki, yanakuwa ni mafanikio ambayo Mungu mwenyewe amekusudia wewe ufanikiwe katika jina la Bwana. Haleluya. Sasa ni jinsi gani unaweza kukua kiroho kwa neno, kupitia neno? Unawezaje kukua katika neno? Jambo la kwanza, kulitamani kwa moyo wote. Tumesoma ile andiko kama vile mtoto utamani maziwa. Kulitamani kwa moyo wote. Tamani neno. Penda kulisikiza neno la Bwana. Siku hizi ashukuriwe Mungu, kuna mitandao, kuna YouTube, kuna magogo, kuna nini, kuna gogo, gogo zipo hizi website za gogo, unaweza ukatafuta chochote unachokitaka. Unaweza ukaona hata Biblia lakini ukasoma Biblia, ukasikiliza mahubiri. Kwenye YouTube watu wanaweka mafundisho mbalimbali, unajifunza huko. Litamani neno kwa moyo wako wote. Unapolitamani mbingu zinafunguka na zinakuwa karibu na wewe. Utapata mafunuo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini unapolitamani sasa, lisome kila siku. Zaburi 1 mstari wa 2 na Yoshua 1 mstari wa 8 tumesoma. Zaburi 1 mstari wa 2, hebu soma hiyo Zaburi 1 mstari wa 2. Lisome neno la Mungu kila siku. Anasema heri mtu yule. Hebu soma mstari wa 2 Zaburi 1. Kulisoma neno kila siku. Lisome neno la Bwana. Katika hilo unajua kama ilivyo katika maisha ya kawaida. Mtu mwingine anataka kila akisoma neno la Mungu asikie kitu. Mbona chakula unakula kila siku, wewe unasikia nini? Wewe unajua kinafanya nini mwilini mwako? Eti wapendwa, si mnakula ugali kila siku? Hebu mmoja niambie alipokula ugali alijisikia ugali unafanya nini mwilini mwake? Hamna. Unashangaa tu unaanza kuambiwa usile sana ugali kwa sababu unanenepa sana, usile gari nyama, usile sana nyama. Kwani lakini je, wewe uliona nyama zinavyokunenepesha? Si wewe ulikula tu. Jamani, mmoja niambie baada ya kula, kwanza kama Makedonia ni wajanja sana. Baada ya kula walifuatilia chakula kinachofanya kazi mwilini mwao mpaka wakawa hivyo walivyo. Yupo mtu namna hiyo? Si ukishakula umemaliza kazi. Yaani ukishakula wewe kama unaenda sokoni, kinafanyaje chakula ndani ya mwili? Kazi yako wewe ilikuwa ni kula basi. Si ndio? Nini kinaendelea sio kazi yako. Ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Kazi yako wewe ni kufanya nini? Ni kusoma, liingie ndani yako. Katika wingi wa ulioyasoma ndipo utakapopata mafunuo. Ndipo utakapopata maneno yatakayokusaidia katika maisha yako. Lakini hayaji mafunuo hivi. Ukiona mtu anapata mafunuo alafu sio msomaji wa neno, sio mtu akulifuatilia neno, alafu hata ana mafunuo, huyo shetani hayuko mbali naye. Ndio hao watu wanakuja wataletea mafunuo ya ajabu mpaka mtachanganyikiwa, kwa sababu hajui neno. Lakini ukiwa na neno utapata mafunuo ya kimungu. Ukiwa na neno utapata mafunuo juu ya maisha yako. Haleluya. Sio mafunuo yale ya ujanja ujanja. Mimi nawataniaga vijana wangu wa kiume na wa kike.
Yaani unakuta kijana wa kiume na kijana wa kike wanampenda Mungu. Ufunuo pekee anaoupata, maono pekee anaoweza kuyaona, yani mpaka sasa Mungu alisema, Mungu alinionyesha, ni kumuona mchumba na kama ni wa kike kumuona fulani na wa kibasi. Ndio shaka, yani ni Mungu kabisa alinionyesha. Lakini akishamuonesha mchumba, eti Mungu huyu ambaye alimuonesha mchumba hamuoneshi mambo mengine yote, ila mchumba tu ndiye alimuona. Unajua msitudanganye bwana. Wewe sema ulimpenda tu basi kieleweke. Mimi si mchungaji, na mtu anakuja kusema haleluya mchungaji. Yaani nimemuona Mungu amesema kabisa fulani ndio mke wangu. Mungu kabisa amesema. Nani fulani mke wangu? Oh, ubarikiwe na Bwana. Kwa hiyo tena amenionyesha kabisa tutakuwa na watoto hao wawili. Niambie kama hizo ndoa ziko pastor. Hata kuona hawajaoana mpaka leo ninavyoongea. Wewe unamwona binti watu anaingia kila siku kanisani, umempenda, unaanza kumsingizia Mungu. Acha kumsingizia Mungu. Kama kweli Mungu amekufunulia huyo mke, basi na mengine atakufunulia. Yaani wewe Mungu amekufunulia mke tu, lakini juu ya maisha yako hakufunulii. Juu ya unaenda wapi hakufunulii. Yaani mambo yote pasa yamefungwa, ila mchumba tu ndio amefanya nini? Ndio amefunulika. Yaani wewe Mungu alivyofunua mchumba tu, akafunga pazia, huoni tena. Wewe sema tu macho yako yalifunuka ukapenda, basi. Okay, inawezekana ni Mungu kwa amekusaidia amekufunulia. Basi mwambie Mungu, kama ulivyonifunulia kumuona Joyce wangu, basi nifunulie na mambo mengine. Si ndio? Haleluya. Haleluya. Makedonia wananiangalia, sababu mchungaji vipi? Ndio mimi nakwambia hivyo. Haleluya. Zaburi 1:2 umefika.
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa 2, neno la Mungu linasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen. Tumesoma kule mwanzoni kwenye Yoshua 1:8 na hapa pia. Yaani heri mtu yule asiyekwenda katika baraza la wenye mizaa. Bali ukane. Na siku hizi niwaambie, zamani ilikuwa tukisema baraza la wenye mizaa, labda watu wamekaa mahali wanacheza bao wanafanya mizaa. Lakini saa hizi Mungu atusaidie, tuko hatarini kweli wengi wote. Saa hizi mizaa, mabaraza ya mizaa yako mengi mno. Yaani simu yako ni baraza la mizaa. Tunaweza kushangaa ni mizaa kuliko hata mizaa ambayo ungekaa na watu. Si mnajua hicho kitu? Yaani saa hizi kwenye simu, yaani watasema sikaagi barazani pa wenye mizaa, lakini unashangaa kwenye simu uko kwenye baraza la nini? La wenye mizaa. Sasa Mungu anasema heri watu wale wasiokwenda barazani, wasioketi barazani pa wenye nini? Pa wenye mizaa. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Maana tumezungukwa na hayo mambo. Ni wachache watakaoshinda. Haleluya. Watakaoishi neno hili la Bwana ni wachache. Mungu atusaidie tuwe katika hao wachache. Tushinde katika jina la Yesu Kristo. Mizaa ni mingi saa hizi. Tena mingine hata wewe huamui kwenda. Unaweza kushangaa hata wewe hujachagua, lakini unashangaa tu umesikia maneno yasiyofaa. Au unafuatilia, hivi hivi kilishaje hiki? Kilishaje hiki? Ndio unaketi barazani pa wenye mizaha. Mungu atusaidie. Biblia hii ina mambo, hizi simu zina mambo mazuri. Unaweza ukaamua toka asubuhi mpaka jioni unakula neno la Mungu, na unaweza ukaamua wewe unakula mizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumia kusikiza neno la Mungu. Wako watumishi wa Mungu wanahubiri huko, wanasema maneno ya Mungu. Mimi nikanunua bando, nikadownload vitu vingi vya watu wa Mungu. Hata bando likiisha, lakini nimekusanya. Hapa saizi hii iPad yangu hii hapa, nikifungulia vitu nilivyo download, kama nenda Morogoro, nikianza cha kwanza naweza nikafika Morogoro visiishe vyote nilivyo download huko. Na vyote vinapokezana, nyimbo, mahubiri, nyimbo, mahubiri, nasikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa uko busy na simu, kinachojalisha tu uko busy na nini? Maana ni rahisi kuchukuliwa kwenye baraza la mizaa, ukaacha neno la Bwana, ukaketi barazani pa wenye mizaa. Lakini tumekatazwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namna nyingine ya kukua katika neno ni kulitenda neno. Nimeshasema hiyo, kulitenda neno, Yakobo 1:22. Hatua nyingine, kulitafakari neno kunatusaidia kulielewa neno la Mungu. Hii ndio unapokuwa. Zaburi 119 mstari wa 11. Penda kulitafakari neno. Hebu soma Zaburi 119 mstari wa 11. Penda kulitafakari neno la Mungu. Litafakari neno la Mungu.
Leo nimeenda taratibu namna hii, naamini unanipata vizuri. Si ndio mtu wa Mungu? Si ndio mtu wa Mungu? Naamini unanipata. Leo na taratibu, jana kidogo kuna muda nilikwenda spidi sana, lakini leo nakwenda taratibu. Kulitafakari neno la Mungu kunatusaidia kulielewa na kulihifadhi. Soma mama.
Zaburi 119 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
119. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo wapendwa, dhambi hatusemi tu sitatenda dhambi. Nguvu ya wewe kutenda dhambi huna bila neno la Bwana. Neno la Mungu ndio linalokupa nguvu. Kwa sababu neno la Mungu ukiliweka ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu anakuwa karibu na wewe. Kwa hiyo nguvu ya kushinda inakuwa kubwa kwako. Nguvu ya kushinda dhambi inakuwa kubwa kwako kwa sababu moyoni mwako umeliweka neno. Haleluya. Mtu amekutukana, lakini unashangaa huwezi na wewe kutukana kwa sababu moyoni mwako umeliweka neno nani? La Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wanafanya vitu visivyofaa na wewe peke yako uko pale tofauti, lakini wewe hutafanya kama wao. Sio kwa sababu wewe ni mjanja sana au ulizaliwa vizuri, lakini kwa sababu liko neno linalokuzuia usifanye kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kipimo chako sio wengine, kipimo chako ni neno la Bwana. Ukilea watoto wako ambao na wenyewe kipimo chao kiwe ni neno, sio marafiki zao, watoto wako watakuwa vizuri wala hawatakutia aibu katika jina la Yesu Kristo. Lakini ukiwaacha hivi hivi watachukuliwa na dunia kwa sababu neno hakuna ndani yao. Ndio maana Mungu alimpenda Ibrahim na akamwambia yeye atawafundisha watoto wake neno lake. Yaani Mungu jamani, kama kuna kitu anakitaka, jamani, kama kuna kitu Mungu anakitaka, nyie wapendwa, Mungu anataka watu walishike neno. Tusigeuze kwamba Mungu anataka kuponya watu, anataka kufufua watu. Yesu eti Yesu anapenda tu kufufua watu, kuponya watu. Hapana. Jamani, watu walipona hata kabla Yesu hajaja. Hivi mna habari? Mifupa ya Elisha tu ilifufua mfu, lakini Yesu alikuwa hajaja. Elisha alifufua mtu aliyekufa, Yesu alikuwa hajaja. Miujiza, utajiri, Ibrahim alikuwa tajiri kuliko, lakini Yesu hajaja. Kwa nini Yesu alikuja? Yesu amekuja ili kulileta neno la Mungu katika maisha yetu kwa uhalisia wake jinsi ilivyo, kwa sababu mwanadamu alipoteza neno la Mungu katika bustani ya Edeni. Mungu alisema naye, lakini yeye akamsikiliza shetani. Ndicho Yesu alichokuja kukirudisha. Mnanielewa? Makedonia, mnanielewa? Mnanielewa? Yesu kwa nini alikuja? Kuna mambo mengi kwa sababu Yesu alikuja kwa sababu hii, lakini mimi leo jioni yangu nikwambie, ninapozungumzia kwa habari ya neno, Mungu aliongea neno na Adamu. Adamu akalidondosha lile neno. Nyoka akaja akamdanganya akasema eti imeandikwa. Kwa hiyo Adamu, Eva akakubali na Adamu akakubali, wakadondosha neno ambalo Mungu aliwaambia. Wakafukuzwa bustani ya Edeni. Mungu akarudi kwa Yesu Kristo, ndio maana ameitwa Yesu ni neno. Amerudi ili kurudisha lile neno ambalo Mungu alitaka likae kwa mwanadamu, lakini akalidondosha. Amelileta sasa kwa Yesu Kristo. Ndio maana nasema siri ile iliyofichwa tangu zamani sasa imefunuliwa, ambao ni Yesu Kristo. Ambaye ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Maana tumerudishiwa neno la Bwana maishani mwetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna kitu Mungu anakitaka ni wewe kuishi kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulitenda neno, alafu jambo la mwisho kufundishwa na kushiriki kwa wengine. Ndio tunachokifanya jioni ya leo. Matendo 17:11, andika. Waebrania 10:25, wala msiache kukusanyika kama desturi ya wengine. Unapokuja kanisani kama hivi, mchungaji ametangaza semina, unakuja kwenye semina, ndio ambapo unakuwa katika neno kwa kufundishwa na kushiriki kwa wengine. Wengine wanasemaje ambao wametembea na Mungu? Mchungaji ametembea na Mungu, mchungaji Malenda ametembea na Mungu, anasemaje kuhusu neno la Mungu? Unamsikiliza. Angumbwike naye kwa sehemu, naye amejifunza, unasemaje? Kesho na wewe utasimama hapa unatuambia umetembeaje na Mungu, unamuelewaje Mungu. Tunapojifunza namna hiyo ndipo tunazidi kukua pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukui tu hivi hivi, lazima tushiriki neno la Bwana. Na unapoanza kuwafundisha wengine neno la Bwana, Unapoanza kuelekeza neno la Mungu, maana hapo umekuwa zaidi sasa. Unaweza kumwambia mwingine neno la Mungu na akafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ehe. Tuendelee, nataka nimalizie kabisa kipengele hiki. Vizuizi vya kukua katika neno. Nini vinazuia usikue katika neno? Kwa haraka haraka. Nini vinazuia usikue katika neno? Na vingine ndio shetani anaweka miguu yake hapo ili uendelee kuwa hapo hapo. Jambo la kwanza, uvivu wa kiroho. Kuna uvivu wa kiroho. Uvivu wa kiroho vinazuia kukua katika neno. Maana unajikuta unaweza ukakaa unaangalia tamthilia, utaiangalia tamthilia usinzii. Ukitaka usome Biblia tu unasinzia. Sina wakuta watu hiyo. Unaweza kushangaa, hey, oh jamani, sijui nani, hey. Baadaye ukitaka utafakari maneno ya Mungu unasinzia. Ukirudi kwenye TV una nguvu. Shetani ameshakanyagia hapo hapo. Na wewe unaona jambo la kawaida. Kumbe sio jambo la kawaida. Shetani hataki ukue. Mimi ndio maana nishaamua. Miaka mingi sasa imeendelea. Maana zamani nilikuwa kuna tamthilia labda nazifuatilia. Nikaona hizi pasta zitanipoteza. Yaani unajikuta mpaka muda fulani lazima ukae unaangalia tamthilia fulani, si ndio? Nikagundua tunapotezana hapa. Mpaka sasa hizi mimi nimeshazoea. Sina tamthilia yoyote ninayoifuatilia. Hata nikaa hivi naona naisha tu kuambia hivi nyie, kwa nini? Unashangaa wakati mwingine kipindi cha taarifa ya habari, wao wanafuatilia nini? Tamthilia. Yaani tamthilia zinawatoa watu mpaka kwenye mambo ya msingi. Mtu yani na wale jamaa wale wakorofi wameweka tamthilia muda ambao kuna taarifa ya habari. Kwa hiyo familia ni ugomvi hapo, baba na watoto au mama na watoto. Baba anataka taarifa ya habari, watoto wanataka nini? Tamthilia. Ugomvi umeingia. Na wakitoka hapo ukiwaambia jamani tufanye ibada, mke wangu ni shahidi wakati mwingine tukiwa na watoto. Haya jamani, ukisema zima tamthilia ibada unaanza kuwaita vyumbani. Jamani njooni kwenye ibada. Lakini kwenye program zao hawakuitwa na mtu. Huo ni uvivu wa nini? Wa kiroho. Yaani mwili unashinda, afu roho inafanya nini? Inakuwa dhaifu. Kwa nini wachawi wasiwakalie? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ni vizuizi vya kuwa kiroho, uvivu wa kiroho. Tusio wavivu, tusome neno. Tumtafute Bwana. Kukosa mpango wa kusoma Biblia. Yaani wewe kama vile una mpango wa kula ugali, wa kula chipsi, wa kula mayai, lakini Biblia uione, usiione sawa. Usome, usisome, wewe unaona sawa. Utakuwaje kiroho? Haiwezekani. Lazima na yenyewe uwe na mpango. Kama vile unapokunywa breakfast asubuhi na nini, basi na wewe uhakikishe kila siku kuna neno umelisikia. Yaani soma Biblia. La kwanza kabisa soma Biblia. Alafu mengine kuwasikiliza na wengine wanasemaje, kwa sababu wao wengine wanaowasikiliza pia, kama una neno unaweza ukala kila kitu, si ndio pastor? Kama usomi Biblia utakula kila kitu. Sasa huyu ndio mtumishi wa Bwana, kumbe anakubidi matango poli. Lakini mimi nikisikizaga mtu anaongea, ile amelitoa wapi huyu? Mbona Biblia haisemi hivyo? Si ndio eh? Ndio kukua kwenyewe. Kuna watu leo wametawanyika, wameondoka makanisani, wameenda huko, wamerudi wamepagawa mapepo kwa sababu tu walisikia. Walichokisikia sio cha kimungu, lakini yeye akaenda. Kwa nini alienda? Kwa sababu ndani yake hakuna neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutegemea mafundisho, kukosa kuelewa maana ya maandiko pia ni kizuizi cha kukua katika neno. Kama uelewi ni vizuri uje muulize mchungaji wako, lakini usijitafsirie mwenyewe au usichukue chukue tafsiri zisizofaa. Kuegemea mafundisho ya watu bila kusoma binafsi, hii nimelisema tayari. Yaani wewe unasikiliza tu fulani alisema. Yaani wewe tukianza kusikiliza wewe ni kuwapanga tu watumishi, huyu alisema, huyu alisema, huyu alisema. Biblia inasemaje? Tuambie na Biblia inasemaje? Bwana asifiwe sana. Mambo ya dunia na usumbufu wa maisha, Mathayo 13:22. Hiki ni kizuizi cha kukua katika neno. Mambo ya dunia. Mambo ya dunia. E Mungu tusaidie. Kweli maisha yametubana, lakini tupe nafasi Bwana tuweze kulisoma neno. Unajikuta huko ukirudi nyumbani umechoka, hata kusoma Biblia huwezi, hata kuomba huwezi. Mungu atusaidie, anisaidie Angumbwike, awasaidie wana wa Makedonia ili tukue katika neno. Bwana asifiwe sana. Mambo ya dunia sio mambo mabaya tu, hata mambo mazuri ya kazi, ya kulea. Unashangaa uko busy, unarudi jioni huwezi hata kusoma Biblia. Ukitaka kusoma umelala. Umelala, huwezi kufanya chochote. Mungu atusaidie tuepukane na mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Nimalizie sasa kwa haraka haraka faida ya kukua katika neno. Yes, muda wetu umeisha na mimi sitaki kuendelea sana. Faida za kukua katika neno. Faida za kukua katika neno. Leo nakwenda taratibu hivyo hivyo tunamaliza, lakini faida ya kukua katika neno. Jambo la kwanza, Kujua mapenzi ya Mungu. Warumi 12:2. Yaani nimeshaongea sana. Ni katika neno la Bwana utajua Mungu anataka nini. Mapenzi ya Mungu katika nyumba yake, mapenzi ya Mungu katika maisha yako, mapenzi ya Mungu juu ya watoto wako, mapenzi ya Mungu. Ndio maana kwa mfano hapo nimetoa mfano wa wewe unataka kulazimisha mtoto tu awe daktari. Je, wewe unajua kwamba ana vionjo vya kidaktari? Ndio maana wengine wanashangaa umelazimisha awe daktari, Umelazimisha awe daktari. Mnashangaa daktari yeye anawaza pesa tu kule. Hata wagonjwa kama anaumwa yeye haifanyi nini? Hangaiki nao. Akisikia dili la pesa na mgonjwa, anaweza kumwacha mgonjwa kitandani. Ujue huyo alikuwa mfanya biashara, lakini mzee ukasema unapenda madaktari kama mtoto wa Angumbwike, ukamlazimisha udaktari. Unafikiri ile biashara inaisha moyoni mwake? Haiishi. Anaanza anashangaa ameuza sindano. Mtamfunga bure tu, mnamuonea. Analitumikia kusudi lake. Haleluya. Analitumikia kusudi alilowekewa, wenyewe mnamfunga. Kwa sababu yeye moyoni mwake ni mfanya nini? Mfanya biashara. Wewe umemlazimisha kuwa nani? Kuwa daktari. Anaacha wagonjwa. Anaenda kuuza makoti ya kidaktari, anaenda kufanya biashara za nani huko, anafungua duka lake, hana mpango na kuhudumia wagonjwa, mnamkasirikia bure. Analitumikia kusudi lake. Lakini tungeweza kusevu mapema kwa kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake na juu ya maisha yako. Wapendwa, neno la Mungu linatuongoza, tutajijua sisi ni akina nani. Wewe utajijua ni nani? Mimi kwa mfano, mimi najijua ni nani. Na wewe unajijua ni nani? Nataka nikwambie tutaishi maisha ya amani sana. Usiangalie wengine wanakujuaje. Unajua mimi ni nani? Mimi sihitaji wewe unijue ni nani. I don't know. Mimi sikuhitaji unijue mimi ni nani. Ila mimi najijua. Kwa mfano mimi Angumbwike najijua. Sio mtu wa kawaida. I know that. Mimi niko nafanya kazi na kina nani Anderson pale. Mimi najijua sio wa kawaida. Sasa wao nikiingia kwenye jengo lao lile wananiona tu mfanyakazi wa Wizara ya Maji, sawa. Waendelee kuniona hivyo hivyo. But I know I'm not a normal person. Ninajua I can command anything. I know that. Naweza nikaamuru chochote kikawa, na wala usijue nimekiamuru. Na wewe utakuwa hivyo hivyo ukijitambua kwa neno la Bwana. You know who I am. I know who I am. Najijua mimi ni nani. Sasa wewe unaweza kunitazama kwa namna nyingine. Sawa. Laiti ungelipata ufunuo, ungejua Anderson ni nani, ungejua Malenda ni nani. Oh, yani usingemchukua hivyo unavyomchukulia. Lakini kwa sababu haujajua, basi unaendelea kulitumikia kusudi la Bwana. Wako wanaolijua watafaidi kutoka kwako. Wasiojua watakuona wa kawaida. Mimi ni engineer, engineer mwenzetu. Wataishia kuambulia engineer mwenzetu. Basi, lakini nikija Makedonia kuna mtu hapa maisha yake ya kiroho yanapaa. Si ndio? Kuna maisha yake ya kiroho, kuna mtu hapa hata kuwa hivyo alivyokuwa pastor. Kwa Angumbwike kusimama mbele yake anaenda kuwa mtu mwingine kabisa. Familia yake inaenda kupona, biashara yake inaenda kuwa sio ya kawaida kwa sababu Angumbwike amesimama mbele yake. Lakini wewe engineer mwenzangu, endelea na engineer mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Mungu litatufanya tujitambue, tujue mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Litakusaidia kuimarika kiimani, nimalizie. Itakusaidia hii utasoma Warumi 10:17. Itakusaidia kupata hekima ya maisha, Methali 4:7. Neno la Mungu faida hizo, litakusaidia kupata hekima ya maisha. Hekima ya kweli inapatikana katika neno la Bwana. Itakusaidia kukua katika ukomavu wa kiroho. Ile Methali 4:7, hii wa Efeso 4:13 mpaka 15. Kukua katika ukomavu wa kiroho, neno la Mungu itakusaidia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa na kukomaa katika roho kwa neno la Bwana. Uhusiano wa Mkristo na neno la Mungu huamua kiwango cha kukua kwake kiroho. Yaani wewe unavyohusiana na neno la Mungu ndivyo itakavyoamua wewe utakuwa kwa level gani. Ukiwa unakula kidogo utakuwa kidogo. Ukila sana utakuwa sana na utakuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Ukilikumbatia neno utastawi kama mti wenye maji, penye maji. Kama tulivyosoma katika ile Zaburi 1 mstari wa kwanza utasoma. Kukua katika neno ni kukua katika Kristo. Unapokuwa katika neno unakuwa katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, baada ya kuyasema hayo, ninawasihi penda neno la Mungu.
Watu waliookoka, penda neno la Mungu. Mliookoka siku nyingi, penda neno la Mungu. Furahia neno la Mungu. Leo hii unashangaa watu katika makanisani, yani wanaweza kufurahia taratibu zingine zote zikaendelea, alafu wanataka mhubiri ahubiri dakika moja tu aondoke waende nyumbani. Kweli. Kweli. Kama kuna kitu kinachokachukua muda mrefu nyumbani mwa Mungu ni neno la Mungu. Watu wasikilize neno jamani. Neno linaponya, neno linaokoa. Mimi nimekutana na watu ambao mke wangu shahidi hapo. Nilihubiri hapa mwaka 2005 huko. Nimekutana na mtu mwaka, ilikuwa mwaka gani? 2017. Tumekutana Dar es Salaam. Oh, mchungaji. Anasema ile siku ulipohubiri neno fulani, neno fulani. Hiyo ndio nilibadilika siku ile. Lilinisaidia. Mimi naamini sana kubadilika katika neno kuliko kukuwekea mkono. Unaweza ukausahau mkono wangu, lakini neno hutalisahau maisha yako yote. Na nina shuhuda za watu ambao wanaleta feedback ya neno lilivyomsaidia. Nimeishi na mtu mmoja nikiwa Ulaya huko mbali. Yule mtu, nimalizie kwa ushuhuda. Mimi nikaanza, mimi nasema, nawasifia watumishi wakubwa wakubwa. Akaniambia, wewe mtumishi wa Mungu, kwa nini unawasema hao? Nikasema mbona na wewe ni kama wale. Nikasema kwa nini? Sasa kwa sababu maneno unayoongea na mimi toka nimehamia, alihamia ile nyumba nilikuwa nakaa. Toka nimehamia, alikuwa anafanya PhD yeye. Toka nimenakusikiliza maisha yangu yamebadilika. Nikashtuka, hivi kumbe nabadilisha mtu bila kufanya nini? Bila kujua. Lakini nilikuwa nambadilisha kwa wema. Sikumbadilisha awe jambazi au awe mchawi, awe mtu wa Mungu. Simama juu. Haleluya. Penda neno la Mungu. Maneno ya Mungu yasikauke katika maisha yako. Utamuona Mungu akikusaidia na kukupeleka mbali. Watu wa Makedonia, kama kuna kitu unapaswa kukishika kwa nguvu, shika neno la Bwana na Mungu atakusaidia. Haleluya. Haleluya. Sikia, hata kama umeingia unaumwa mahali hapa, ushuhuda ya kwamba tulikuwa tunasikiza neno la Bwana, nataka nikwambie unarudi nyumbani ukiwa umepona katika jina la Yesu Kristo. Umeingia na maumivu, Mungu anakuponya. Nasema hivi, unaingia na maumivu, Mungu anakuponya kwa sababu umetoa na muda kusikiliza neno la Bwana. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo, nimelisikia neno lako, niwezeshe kukua sawa sawa na neno lako, ili nifikie kimo cha Kristo katika maisha yangu. Ninamkataa shetani na uongo wake wote wa kunitoa katika neno lako, maana ninajua neno lako ndio upanga, na hivyo shetani hapendi upanga ukae mikononi mwangu. Lakini kwa jioni ya leo ninainua upanga wangu ambao ni neno lako, na nitautumia katika maisha yangu. Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu, tumesikia neno lako, tuwezeshe kukua katika hilo, katika jina la Yesu Kristo. Namwacha kila mmoja sasa mikononi mwako Baba, umtie nguvu na Roho wako Mtakatifu akamwatamie, ili maneno haya Baba yakaendelee kuwa halisi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki. Pastor, karibu. Barikiwe na Bwana kwa kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu amenisaidia leo, nimeweza kuongea taratibu sana. Naamini umenipata. Barikiwe.
Asante sana. Tuongeze makofi kwa ajili ya maneno ya Mungu. Bwana amesema nasi kwa habari ya neno la Mungu na makuzi tunayoyapata kupitia maneno ya Mungu. Kwa hiyo Bwana akusaidie kuangalia shauku na hamu ya neno la Mungu ndani yako. Ukiona shauku na hamu ni ndogo, basi makuzi yako ni madogo. Ukiona hamu na shauku ni kubwa, basi makuzi yako ni makubwa pia. Mimi nimebarikiwa, neno hili limenijenga sana, na niseme kabisa kwamba ishu ya kula na kunywa hata katika kimwili haina umri. Kwa hiyo hata sisi wachungaji naona hivyo hivyo tu. Ukitaka kutumika zaidi, uwe na misuli na nguvu kubwa, lazima ujifunze, lazima usome neno la Mungu. Tena wakati fulani lazima usome sana kuliko hata kukusikia kwa watu. Maana dunia imepotoka sasa hivi. Mtu anaanza vizuri anamaliza vibaya. Lakini ukikaa ukatulia mwenyewe, umeomba, ukawa unasoma, oh, lazima Utaibuka una nguvu sana. Kwa hiyo Mungu akubariki mchungaji, tumepokea. Ninaamini baada ya hapa kila mtu atapambana kwa kadiri ya uwezo wake kuhakikisha anahudhuria Bible study, madarasa yetu ya Sunday school, lakini pia na kupata fursa ya kupitia Biblia yeye kama yeye, kusoma, kuunderline. Ni kizazi hichi, lakini nakumbuka miaka ya 90 tulikuwa tunakaguliwa siku ya Jumatano. Hebu fungua Biblia yako. Angumbwike, unakumbuka hayo maneno? Fungua Biblia yako, nafungua. Naona wazee wa kanisa wanapita, wanasema wewe usomi maandiko, mbona hujachora popote kwenye Biblia hii hapa? Wewe una matatizo. Kwa hiyo kuna wakati mimi nilikuwa nasoma nachora, kuna wakati nikiona nimechoka. Hivyo hivyo inabidi tunasema hapa sehemu hii nitaisoma kesho, naicholea mduara naiweka. Nasema kesho ni zamu yake. Na ikifika nasema silali mpaka nisome hapa. Maana wazee siku ya Jumatano wanaanza kutukagua. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimishwa kusoma kwa lazima. Biblia unakuta imechorwa, imechorwa, imewekwa rangi, imewekwa rangi. Biblia za leo hazina rangi wala nini, zina vumbi tu peke yake. Mungu atusaidie kubadilika. Sisi tuliookoka kwenye mkutano tujitahidi sana kusoma neno la Mungu. Weka ratiba ya kusoma neno la Mungu. Na kama kuna sehemu imekugusa, unaicholea, unaiandikia, kuiwekea alama, ili uwe unapitia mpaka uishike, uikalili katika kichwa chako na kwenye moyo wako pia, kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe.